Mtazamaji wa TMT Official TV, natumai kwamba unaendelea kutufuatilia kazi zetu na najua kwamba wewe ni mweli wa afya. Labda nikujuze mbele ya kamera ni Tantan Malashi, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson, na hii ni TMT Official TV. Kwanza kabisa nikujuze, nipo hapa kwenye kitengo cha usalama ima biro ya la polisi ndani ya mji wa Baraka ambako mbunge Alimasi Malumbe Mathieu amekuja kuwatembelea wafungwa. Chanzo mimi na wewe hatujui. Ukitaka kufahamu mengi zaidi, karibia chaneli yako uweze kuelewa vya kutosha. Kiongozi, jambo.
Jambo, jambo sana.
Ungeweza kujitambulisha mbele ya raia wa Fizi na Baraka?
Ni Alimasi Malumbe Mathieu, mbunge wa territoire ya Fizi. Tuko hapa kwa cadre ya likizo, tuko mu vacances parlementaire na ilibidi tunafika hapa kwetu, tunapita kwenye vijiji mbalimbali kuonana na raia, kujua shida magumu, na ni ile walitutumia, na ni lazima wakati wa likizo tunawatembelea.
Asante sana. Na leo umeonekana kwenye kituo cha polisi hapa mjini Baraka, labda raia waelewe nini kufika kwako hapa?
Ni moja ya jukumu letu wakati tunapotembea kwenda naona shida ya raia, pia kujua vitu gani inatembea, serikali inatumika namna gani. Tumefika kwenye hapa kwa commandement ya la police. Nashukuru sana colonel wa hapa wa hii detachement, alimpokea vizuri, tunazungumza naye vizuri sana kwa usalama ya raia hapa kwa ville yetu ya Baraka. Yeye iko commandant ya ville na vraiment nimeona dans lui tunafanya échange nzuri. Tunaona pia wa prisonnier, tutaambia watu tuepuke pia kuwa nafanya manini ma infraction. Wakati mtu anafanya infraction, hata sema la polisi ilimonea, mtu fulani alimonea, mais kwanza sisi wenyewe tuepuke kitu gani kwenda kinyume, kutenda vitu kinyume ya sheria. Condition incarcérale, donc Baraka itafanya exception. Tunajua macondition gani ambao wa prisonnier wanakuwa ndani. Haiko tu Baraka, kila fasi, iwe Bukavu, iwe Kinshasa, prison zetu zote tunajua ya kwamba inakuwaka na hali ambayo inapatikana, na ni ile serikali inapaswa kufanya effort kusaidia wa prisonnier wakati wanafungiwa, kusaidia pia services za leta ambazo zinafanya kazi kwa ajili ya maendeleo ya hiyo population yetu. Mais kile tutasema kusisitiza zaidi ni kujicomporter dignement. Tujue sheria iko, na wakati mtu anafanya infraction aelewe ya kwamba atahukumiwa na serikali.
Na labda kwa upande mwingine uliwakuta wafungwa wanaishi kwa hali gani ndani ya gereza hili?
Ni ile nilisema ya kwamba ni serikali inapaswa kukamata en charge wa prisonnier, kwa sababu wakati watu wanafungwa ni serikali inaweza pia kuhudumia wale watu. Itakuwa ya kwamba polisi ya mahali haitakuwa na uwezo ya kuwa nahudumia watu chakula na mambo mengine, mais ile tunapenda kusema polisi watu wanaweza kufungiwa, mais wajue ya kwamba ni watu, sio nyama. Ile kibinadamu, mtu anafanya kosa anafungiwa, na wawe traité pia dignement. Hatuta maltraiter watu sababu wanafungiwa.
Na labda kwa upande mwingine, nafasi ambapo wanakaa uliona kwamba ni nafasi nzuri ambapo mfungwa anastahili kukaa au?
Ni ile nilisema ma condition incarcérale, condition incarcérale ziko vile zenye ziko, na ni ile ma effort inapaswa kufanyika au niveau zote, niveau ya ministère ya justice, kuona namna gani wanaweza kuwa wanahudumia kila wakati prison zetu, prison ndogo iwe cachot, mais watu wanapashwa wakafungwe mu macondition iko acceptable et non pas macondition inhumaine. Mtu iko mtu, hatutafunga mtu na anateseka pia, ile hapana, iko na droit pia ya kuishi.
Na upande mwingine ukiangalia wafungwa siku hizi wanalalama kwamba kunakuwa na ile hali ya uonevu. Wewe kama mbunge wa province yetu ya Sud Kivu, labda ulikuwa na lipi la kuwaambia watu ambao wanakuwa wakituma hayo malalamiko kwamba wanakuwa wakionewa?
Mimi nikizani na njo maana ya kuwa na hiyo sheria. Sheria maana yake ni kusema kudire, ku prononcer ukweli. Alors sijue mtu ataonelewa namna gani. Mtu ni lazima awe na infraction inaonekana iko établie, na ni pale mtu anaweza kuhukumiwa. Mais lakini kusema kama kuonelea mtu ile pia sielewe kuonea ya namna gani, kwa sababu watu wako ndani ya mji, watu wanatembea, mais ukapatikana déjà kwa kituo ya polisi, inaonekana kama kuna jambo fulani kilifanya ya kwamba wewe ufike ndani ya kituo ya polisi. Hapo sijue kama kunaweza kusemeka mambo ya kuonelea. Mais lakini kile ambacho tunasema ni wakati mtu yuko arrêté, anafungwa, anapaswa kuwa traité de manière raisonnable, humaine, ili itaweza pia kusaidia. Mfungwa sio nyama, mfungwa pia ni mtu.
Na labda kwa kumalizia malizia hivi, kiongozi, kuna msaada gani ambao umewajia nao wafungwa?
Msaada wa kabambi ni kuona watu na kujua kaya kila umoja na kaya kila umoja, dossier iwe avance, batraite madossier mbio mbio, haitakuwa mtu anafungwa afanye majuma mamiezi na haiko donc responsabilité haiko établie. Inafaa alifungiwa, alifanya kosa gani, anahukumiwa, au libéré au libéré. Hiyo ni jambo kubwa zaidi kwa ajili ya wafungwa.
Asante sana. Ujumbe wako kwa raia wa mji wa Baraka?
Kwa mji wa Baraka ni kusema ya kwamba tupende mji wetu. Hii mji wa Baraka ni sisi raia tutauendelesha. Tunaona ya kwamba kuko programme nyingi ambazo wa vijana wanafanya, société civile, wakubwa wa serikali wanakuwa na mipango fulani fulani. Tu Baraka tunaweza instaurer hata système ya salongo. Tunaishi Bukavu, tunaona wanafanya chaque samedi salongo. Fasi zingine masalongo inafanyika. Niko prise en charge ya kuona namna gani tunaweza fungua miferegi, tunaweza kutengeneza barabara, tunaweza fanya hiki na kile kwa manufaa yetu. Sote pamoja tuchangie kwa maendeleo ya vile yetu ya Baraka. Hakuna mtu atatoka sijue wapi akujendelesha, ni sisi wenyewe. Sisi wa raia wa Baraka, sisi wakaji wa Baraka, tukamate en charge mji wetu, maendeleo ya mji wetu itafatana na sisi wenyewe.
Na ujumbe mwingine kwa viongozi wa kituo cha polisi?
Kituo cha polisi ni ile tunatoka mkuonesha ya kwamba mtu akifungwa hapa ni mtu, sio nyama. Anapashwa awe traité dignement, c'est-à-dire haki ya kibinadamu, hata mtu yuko ndani ya prison, haki ya mwanadamu iheshimiwe.
Kiongozi, tunasema tunakushukuru kwa muda wako.
Ni mimi nashukuru zaidi.
Mtazamaji wa TMT Official TV, natumai kwamba umekwenda kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho, umekwenda kuelewa kile ambacho mbunge wako mchaguliwa wa Fizi amekuja kukitumika hapa kwenye kitengo cha la polisi ndani ya mji wa Baraka. Kwa hiyo nitakuomba kitu kimoja, usikose kulike channel yako, kucomment, kushare kazi zetu na pia kufanya mambo mengine ambayo yanahitajika kama vile kuwa unatufuatilia kwa kila siku. Mbele ya kamera ni Anton Malashi, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson. Kwa wakati mwingine, chao.